Jumapili hii, Jumapili hii, Jumapili hii ni ibada kuu ya kiunabii, naye nabii mkuu, nabii wa Mungu Prophet Steven Juma wa kanisa la Maji Mazuri Gospel Church linalopatikana Komarok Phase 2 Stage 18 nyuma ya Rubis Petrol Station kando ya Accurate School anakualika kwa ibada hii kuu ya kiunabii. Je, mambo yako yamekwama? Ndoa yako ina tatizo? Biashara yako imekwama? Una kesi kotini? Magonjwa yanakuandama? Vifo katika boma yako?
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha kwenye ibada zetu ya Sunday. Ni ibada itakuwa ya kinabii. Ibada ya kinabii ni ibada ya kuonewa mambo. Wewe ambaye umefungwa, wewe ambaye umepatana na matatizo huko nje, ibada ya Sunday hii inakuja. Sunday hii inakuja. Sunday hii iko mbele yetu. Basi tunakukaribisha kwenye kanisa la Maji Mazuri chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Steven Juma. Atakuwa anaongelea prophetic service. Itakuwa ni ibada ya prophetic service, ibada ya kuonewa mambo. Ni mtumishi ambaye amepatiwa uwezo wa kupambana na nguvu za uchawi, uwezo wa kupambana na nguvu za uganga. Basi ibada yetu siku ya Sunday itakuwa prophetic Sunday. Basi karibuni sana, karibuni sana. Nimesema ya kwamba tunaanza ibada zetu asubuhi na mapema. Wewe karibu sana. Wewe umepambana na huko nguvu za uganga na nguvu za uchawi zimekupamba. Basi siku hii ya Sunday hii inakuja itakuwa prophetic Sunday. Tunawakaribisha sana nyinyi watu wa Nakuru, watu wa Eldoret, watu wa Kisumu, watu wa Machakos, watu wa Mombasa, watu wa Kitui, watu wa Mwingi, nyinyi wote tunawakaribisha kwenye ibada ya prophetic Sunday. Hii Sunday inakuja, basi itakuwa prophetic service. Karibu sana na utapata kukutana na kufunguliwa kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Karibuni sana kwenye ibada ya Sunday.
Karibuni sana.
Itakuwa ni ibada ya kinabii ambapo utapatana na mtumishi wa Mungu ataweza kukuhudumia.
Inua sauti.
Inaweza kuwa kuna hali unapitia hujui ni nini chanzo yake na hujui itaisha aje. Atakuwa anahudumia mmoja kwa mwingine. Kwa hivyo kuja mapema ukitarajia. Karibisha jirani, karibisha ndugu yako. Inaweza kuwa kuna mtu unaona anapitia hali si ya kawaida. Usikuje peke yako, kuja na rafiki yako, kuja na jirani, kuja na mwenye unaona ako na hali si ya kawaida. Mzungumzie tu, mwambie kuna pahali kuna mtumishi wa Mungu anaona na anaangalia hali ya mtu na anamuombea na anapona. Kwa hivyo karibuni sana kwa ibada ya Sunday, itakuwa ibada ingine ya ajabu sana. Fika mapema uweze kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu. Ataanza kuhudumu na mapema na saa 1 atakuwa ashafika ako pahala hapa. Kwa hivyo tunakukaribisha sana, ukuje ukitarajia muujiza wako, ukuje ukitarajia ukombozi wako, ukuje ukitarajia hao walikukimbiza mbio zikafike mwisho, ukuje ukitarajia kilio chako kikaweze kufika mwisho. Kuja pahala hapa na utaona mkono wa Mungu. Walio mbali sana nimekuambia uweze kujiandaa na mapema, ujiandae na weekend, ufike pahala hapa mapema, uanze kutayarisha roho yako ili uweze kupatana na mtumishi wa Mungu. Wewe uko Nakuru, uko Mombasa, uko Kitale, uko sehemu za mbali, tunakukaribisha kuja pahala hapa, ukuje mapema upatane na muujiza wako. Usikae katika hiyo hali unakaa ya kufinyika na kugandamika. Kuja pahala hapa na utaona Mungu, kwa sababu ni pahala Mungu amekuwa akitenda mambo ya ajabu. Karibuni sana na tunawapenda sana. Shalom.
Karibuni. Shalom.
Njoo kwenye ibada hii kuu ambayo nabii wa Mungu Prophet Steven Juma amekuandalia, ukapate kujua kiini cha tatizo lako, nawe utasaidika.